Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: Tanzania yasema filamu ya Royal Tour itachochea ufanikishaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ikiwemo kutumia utalii kujikwamua baada ya COVID-19.
Yale ambayo Umoja wa Mataifa unayaelekeza katika masuala mbalimbali ndiyo sisi tunayachukua kama msingi wa kutekeleza mambo yetu.
Na je, wafahamu maana ya neno nyunyuta? Basi usikae mbali, tega sikio hadi mwisho. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2022, siku ya sayari dunia. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyoada kila Ijumaa tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunasalia hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kusikia jinsi filamu ya Tanzania Royal Tour iliyozinduliwa wiki hii itasongesha utalii endelevu nchini humo sambamba na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya mama sayari dunia hii leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka kufanyika kwa kila liwezekanalo kumlinda mama huyo kwa kuwa yuko mmoja tu na hakuna mbadala. Guterres ametoa wito huo kupitia ujumbe wake wa video wakati huu ambapo anasema mama dunia anakabiliwa na majanga matatu ambayo yanahitaji dharura ya kuyatokomeza.
Today, the Earth is facing a triple planetary crisis: climate disruption, nature and biodiversity loss, pollution and waste.
Ametaja majanga hayo matatu kuwa ni janga la tabia nchi, kutoweka kwa bioanuwai na mazingira halisi na uchafuzi na taka.
The triple crisis is threatening the well-being and survival of millions of people.
Nchini Ukraine, wakati mashambulizi kutoka Urusi yakiendelea, shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM limeanza kukarabati majengo yasiyotumika na yaliyoharibiwa kwa mashambulizi kama vile mabweni ya shule na hoteli ili yatumike kama malazi ya muda kwa wakimbizi wa ndani kwenye jimbo la Zakarpattia. Mratibu wa IOM wa programu za dharura nchini Ukraine amesema wanalenga takriban wakimbizi milioni 1 na wanufaika watarajiwa ni pamoja na watoto, wajawazito, wazee na watu wenye ulemavu. Na huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Malawi ambao wanahudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani MONUSCO wameendesha doria madhubuti za usiku na mchana kwenye kitongoji cha Masien kilichoko mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini kwa lengo la kuimarisha usalama kufuatia ripoti za kuwepo kwa kikundi cha waasi kilichojihami kwa silaha. Walinda amani hao waliendesha pia doria eneo la Pinzili ambako walikutana pia na wanajamii na viongozi, na sasa hali ya usalama ni shwari. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Flora Nducha kwa habari hiyo kwa ufupi. Na hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili, ambapo tunafunga safari hadi Tanzania kupata ufafanuzi wa neno nyunyuta. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika kote duniani. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunasalia hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa na mgeni wetu ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, akizungumza na Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuhusu jinsi filamu mpya ya kutangaza utalii nchini Tanzania, Tanzania Royal Tour, itakavyochagiza ukwamuaji wa kiuchumi wa taifa hilo la Afrika Mashariki baada ya janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 kutuamisha uchumi wa mataifa duniani. Mshiriki mkuu wa filamu hiyo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na uzinduzi umefanyika jijini New York, Marekani na Los Angeles, California. Na Bwana Msigwa anaanza kwa kueleza ni kwa vipi filamu hiyo ya takriban saa moja ni mkombozi.
Filamu hii ni ukombozi kwa nchi yetu. Assumpta, wewe unafahamu nchi yetu tumekuwa tukihangaika kwa muda mrefu sana kutafuta majukwaa Ya kimataifa ya namna gani tutatangaza vivutio vyetu vya utalii. Tanzania imetajwa na tafiti mbalimbali kwamba ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya vivutio vya utalii. Lakini tumekuwa na changamoto ya watu wengi kutojua duniani, kutojua kwamba Tanzania kuna vivutio vingi vya utalii. Kwa moja kati ya kazi kubwa ambazo tumekuwa nazo ni kutangaza fursa za utalii kwenye nchi yetu ya Tanzania. Matarajio yetu ni kwamba Royal Tour kwa kutumia majukwaa ambayo akina Peter Greenberg na wenzake wanayatumia duniani, tunataraji kwamba tutawafikia watu wengi na tutaweza kuongeza idadi ya watalii. Kwa sasa nchi yetu tunapata watalii wa nje si zaidi ya milioni 1, lakini ukijumlisha na wa ndani tumeshafika kwa mwaka huu kama milioni 1.7 hivi. Tumepiga hatua kubwa kutoka 620,000 wakati uviko 19 inaingia na hii ilituathiri sana, lakini sasa baada ya kuwa tumechukua hatua mbalimbali, tumezingatia taratibu za shirika la afya duniani WHO, sasa idadi ya watalii imeongezeka. Watalii wengi wana imani wakija Tanzania wanakuwa salama na idadi inaongezeka. Sasa filamu hii matarajio yetu itatupeleka sasa kwenye ndoto yetu ya kufikisha watalii 5,000 ifikapo mwaka 2025.
Watalii 5,000 kwa
Milioni 5, samahani.
Sawa kabisa. Na katika muktadha huo huo, wengi wanasema kwamba utalii wanaonufaika zaidi labda ni watu wenye pesa, mnaona watu labda wenye kampuni, lakini labda waeleze ni kwa kiasi gani mwananchi wa kawaida, kwa mfano kule vijijini, labda tuseme kama kule Ruvuma vijijini, Kilimanjaro, Morogoro, watanufaikaje sana hii filamu?
Wananufaika kwa mara mbili. Kwanza watanufaika kwa kupata matokeo yanayotokana na ujio wa watalii. Lakini pili, watanufaika na kipato ambacho nchi inakipata kutokana na watalii kuja nchini. Sekta ya utalii ni moja ya sekta ambazo zinachangia fedha nyingi kwenye pato la taifa, na hizi fedha ndio zinakwenda kutengeneza barabara, zinakwenda kuweka huduma za maji, zinakwenda kutuletea kutusambazia umeme, zinakwenda kulipia gharama za, unajua Tanzania sasa hivi tunatoa elimu ya msingi mpaka sekondari bila malipo. Serikali inatoa zaidi ya shilingi bilioni 26 kila mwezi kuhakikisha watoto wa Tanzania wanapata elimu ya msingi na sekondari bila malipo, lakini zaidi ya hapo kuhakikisha watoto wa Tanzania wakienda vyuo vikuu wanapata mikopo. Mwaka huu peke yake tumetoa takriban shilingi bilioni 500 kwa ajili ya wanafunzi wanaokwenda vyuoni kupata mikopo. Tunaongeza wigo wa wanafunzi kupata mikopo ili Watanzania wengi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefika mahali ambapo Mtanzania kupata elimu ya kuanzia shule ya msingi, sekondari, chuo kikuu ni wewe utake kutopata, lakini fursa zipo. Ukiwa shule ya msingi na sekondari utasoma bila kulipa ada. Ukiwa vyuo utapewa mkopo na serikali, utasoma, utamaliza, ukipata kazi utarejesha.
Na tukisalia kwenye swala hilo la utalii, Umoja wa Mataifa pia unasisitiza swala utalii endelevu, utalii ambao hauharibu mazingira. Na tumeona katika ile filamu walikuwa wanazungumzia kwamba kwa mfano kuna ile hoteli iko chini ya maji iko Pemba kule, kwamba inazingatia utalii endelevu unaolinda mazingira. Wahakikishie Watanzania kwamba hilo swala na lenyewe pia limezingatiwa, sio tu kwamba ni vinimacho kwenye filamu, lakini hilo litapatiwa pia kipaumbele kuhakikisha kwamba matokeo ya filamu hii isije tena ikawa kama sasa ndio inaleta janga kwamba labda watu watalii watakuja hasa na mazingira yatakuwa hatarini.
Unasema kitu cha msingi sana, na labda niseme kitu kimoja. Nchi yetu kwenye masuala haya ya Umoja wa Mataifa tunakwenda na msimamo ule wanasema diplomasia majumuhi, yani multilateral diplomacy. Maana yake ni kwamba yale ambayo Umoja wa Mataifa unayaelekeza katika masuala mbalimbali ndiyo sisi tunayachukua kama msingi wa kutekeleza mambo yetu. Na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshasema mara nyingi kwamba tunataka kwenda na dunia. Kwa hivyo yale ambayo Umoja wa Mataifa inaelekeza na sisi tunazingatia. Na katika swala hili la kuhakikisha tunakuwa na utalii endelevu pia tunazingatia kuhakikisha kwamba maeneo ya utalii hayaharibiwi, miundombinu ya utalii inakuwa rafiki kwa watalii, lakini usalama kwa watu wanaokwenda kufanya utalii unakuwepo. Zaidi ya hapo tunatunza mazingira kwa ajili ya utalii. Unajua nchi yetu kwa asilimia 32, eneo lote la Tanzania kwa asilimia 32 ni maeneo ya hifadhi. Na tunafanya kazi kubwa ya kuhifadhi. Tanzania kule saizi kuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza kwenye maeneo ya hifadhi. Kule kusini kule kuna mradi unaitwa Rigro.
Ni mradi tunakwenda kutumia zaidi ya bilioni 350 kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka miundombinu, tunaweka usalama, tunatunza mazingira ili yale mazingira yawe rafiki kwa utalii. Na ni mambo ambayo tunayapata kupitia misimamo ya pamoja, ndio hiyo tunayosema multilateral diplomacy, yani diplomasia majumuhi, kwamba yale ambayo tunakubaliana kwenye Umoja wa Mataifa, na unafahamu sasa hivi pia tumeamua kuingia kwenye Umoja wa Mataifa, tunashiriki. Sisi Tanzania ni makamu wa rais katika lile baraza la Umoja wa Mataifa. Sisi ni kati ya makamu wa rais wale 7 tumo katika UNESCO kwenye bodi, katika wale wajumbe 25 tumo, na taasisi nyingine. Tunajaribu kuhakikisha kwamba pale ambapo Umoja wa Mataifa unatuelekeza tufanye 1 2 3, sio tu tunashiriki, lakini na sisi wenyewe tunakuwemo ndani, na tutakwenda sasa kushiriki kwenye maamuzi mengi na vitu vingi ambavyo Umoja wa Mataifa unatuelekeza tufanye.
Na bila shaka kwa Tanzania Umoja wa Mataifa umekuwa una mchango mkubwa katika maendeleo.
Makubwa sana, makubwa sana, kwa sababu unaposhiriki kwenye misingi ama kwenye maamuzi ya pamoja ya Umoja wa Mataifa, faida yake ni kwamba unanufaika na fursa mbalimbali. Unashiriki kwenye maamuzi na unanufaika na, kwa mfano sasa hivi kulikuwa na mpango ule wa maendeleo endelevu ambao sasa ndio tunaumalizia. Ule mpango ulikuwa na miradi mingi sana. Hata nikihitaja hapa siwezi kumaliza.
Wape mfano watu, maana kuna wengine wanadhani kwamba Umoja wa Mataifa ni bendera tu kwenye magari, lakini hawajaona kwamba inawagusa kule mashinani.
Maji. Moja ya mifano sasa hivi kule Tanzania tunazungumza sana juu ya ujenzi wa zile meli 8. Kuna meli 8, 4 zinajengwa kule Zanzibar na 4 zinajengwa huku bara. Ni huu mpango ambao umeisha. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais akitoka hapa Marekani akirudi Tanzania anakwenda kuzindua mradi mwingine wa miaka 5. Huo nao utakuwa una package yake na vitu vyake vingi vya kimaendeleo. Kutakuwa na miradi humo mbalimbali. Unajua kuna mashirika ambayo yako chini ya Umoja wa Mataifa yanatoa misaada, IFAD na mengine mengi. Siwezi kutaja hapa, ni mingi mno, kwenye afya, kwenye maji, kwenye elimu. Kwa hiyo ukitaka kunufaika nayo lazima uwe ndani. Na ndio huo ndio msimamo wa Mheshimiwa Rais kwamba sasa tunakwenda kushirikiana pamoja, tuna misingi ile inayowekwa na Umoja wa Mataifa na sisi tumo, na sio tumo tu kwa kushiriki kutekeleza, lakini tumo tunakuwa wajumbe pia kama ambavyo nimekueleza.
Shukrani sana Bwana Msigwa na Assumpta Massoi kwa mada hiyo kwa kina, na bila shaka itachagiza utekelezaji wa ajenda ya mwaka 2030 ya malengo endelevu. Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa neno nyunyuta na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Tunasikia mara kwa mara kwamba kuna mvua inayonyesha kidogo kidogo, lakini isiyokuwa na kipimo. Lakini pia tunasikia juu ya mvua ya manyunyu kidogo kidogo, kwa hiyo hiyo mvua ni si kali. Lakini katika Uswahili tuna maneno ambayo inaweza likabeba maana moja badala ya maelezo. Kitendo cha mvua kunyesha kidogo kidogo kwa matone hapa na pale yasiyoweza kulowesha mara moja au isiyokuwa na nguvu sana katika unyeshaji wake, tunasema hiyo mvua nyunyuta, kwamba huku kwetu karibu, lakini kuna nyunyuta, kwa maana ya mvua inanyesha kidogo kidogo, matone hapa na pale.
Shukrani sana Bwana Onni Sigalla kwa ufafanuzi huo. Na jana hapa Elizabeth ilinyesha mvua nyunyuta. Nami basi hadi kufikia hapo sina budi kuishia hapo hadi wiki ijayo, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tutafute @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nikikuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Uwe na wikendi murwa. Kwa heri.